Watu wanaoonyesha dalili za ugonjwa wa virusi vya Corona wanaambiwa wajitenge na watu ili kuzuia maambukizi haya ya ugonjwa huu. Ikiwa una homa na kukohoa kila mara, basi unatakiwa ubaki nyumbani kwa saa 7. Watu wanaoishi na wewe pale nyumbani wabaki nyumbani kwa siku 14, waletewe chakula na vile vile dawa pale nyumbani. Lakini utajuaje kama una virusi vya Corona? Au kama pengine hujihisi vizuri? Au nini ishara za ugonjwa wa Corona? Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Dalili mbili muhimu za kuangalia kuhusu ugonjwa wa Corona ni kikohozi kikavu kinachoendelea na homa. Ikiwa unapiga chafya mara nyingi, unatokwa na kamasi au kuumwa na kichwa, huenda ukawa unaumwa tu lakini sio na Corona. Je, homa iwe kali vipi kiasi hata iwe ndio ugonjwa wa Corona? Na nini hasa hiki kikohozi kikavu kinachoendelea? Ni hivi, ikiwa unakohoa na hutokwi na kamasi au makohozi mazito, yaani ukiona hakuna uchafu wowote katika tishu yako unapokohoa. Sio kikohozi cha hapa na pale, bali kukohoa mara kwa mara, tena bila sababu, kwa mfano kama kusafisha kotu lako au kutokana na kuvuta sigara. Je, homa iwe kali vipi hata iwe ndi ugonjwa wa Corona? Nafikiri kuwa na homa kali, lazima utajua tu. Yaani ujoto wa mwili wako utafikia nyuzi joto zaidi ya 37.8 au Fahrenheit 100. Lakini ikiwa huna kipima joto, wewe utajihisi tu mwili wako umoto na kifua na mgongo wako utakuwa umoto mtu akikushika. Ikiwa una dalili hizi, basi wewe na kila mtu unaishi naye mnahitaji kubaki nyumbani kwa uchache zisipungue wiki 2. Kama uko peke yako, basi ndio itakuwa wewe tu. Lakini ikiwa hali yako ikizidi kuwa mbaya, basi huna budi kumwita daktari au washauri wa afya katika eneo lako. Suluma Kasim, BBC.